Hapa ni mkoani Morogoro ambapo abiria zaidi ya 1000 waliokuwa wanatumia usafiri wa treni kutokea Dar es Salaam kuelekea Kigoma wamekwama kwa zaidi ya masaa 12, huku chanzo kikitajwa kuwa ni changamoto ya uharibifu iliyotokea katika reli baada ya mvua kubwa kunyesha na reli kusombwa na maji. Hizi ni ripoti za AyoTV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.
Tumetoka jana stesheni ya Kariakoo, tumefika Kariakoo, ilikuwa inabidi turipoti saa 2. Tumefika pale kuanzia saa 11, lakini imefika pale mida ya saa 2 ili treni iondoke, kaambia hapa hatutaondoka baada ya saa 3. Saa 3 tumekuja kuondoka saa 4 kasoro ndio tunatoka pale da. Tumetoka pale tumefika maeneo wapi hapa? Pugu, na penyewe kabidi tugandishwe, tukaambiwa tusubiri baada ya masaa 3. Tumetoka pale tumefika mto wa Ruvu pale, kabidi tena treni kasimama zaidi ya masaa 3 na zaidi mpaka saa 9 ndio tunapata kuondoka pale. Watu hatujala, hatujafanya kitu chochote, hatujapata kitu chochote kile. Tumekuja kufika hapa saa 2 Morogoro. Tunafika hapa tunaambiwa baada ya masaa 2 tutafanyeje? Tutaondoka. Tumekaa hapa, Ilikuwa saa 2 usiku.
Hiyo ilikuwa saa ngapi?
Tumekaa hapa, baada ya kukaa hapa baadaye tunakuja kutangaziwa treni itaondoka saa 7 kamili. Saa 7 usiku. Tumekaa tukupewa majibu yoyote yale mpaka alfajiri kumekucha hapa. Imefika mida saa 2 naelekea saa 3. Wakatoa ripoti kwamba mtaondoka, tutawapa taarifa kwa usumbufu ambao uliofanyaje ulivyojitokeza, lakini baadaye saa 3 kamili mtafanyaje, mtaondoka. Umeona? Imefika hapo ni kimya, hatukupewa majibu aina yoyote ile. Umeona? Ukiangalia hatujala, hatujafanya kitu chochote. Ukiangalia huduma za choo tu zenyewe ni ngumu, wanafanya kufunga vyoo. Tunaambiwa kwamba inabidi kwanza mkachote maji na hapo mtafanyaje, mtalipia. Ukiangalia kuna wanafunzi inabidi waripoti shuleni, inakuweje? Tunachokitaka sisi watutafutie usafiri, inabidi tufike makwetu. Hatutaki kitu chochote kile, na ukizingatia kula tunaishije? Ukiangalia wengine wana watoto wanaishije nao vipi?
Sisi hatuhofii swala la kukwama, ila ni kwamba matatizo haya yanakuwa ni endelevu katika shirika la reli na wanaosababisha wapo, kwa sababu mkaguzi si upo na station master si upo. Kama nyinyi station master, wewe station master upo, inatakiwa sisi tupate haki zetu za msingi pale tunapokuwa tumepatwa na dharura. Sasa dharura inatokea, unakuta wamama wamekaa chooni, maji hakuna. Kama shirika tunahoji, nyinyi maji hamna, mna deni?
Hebu fikirieni basi, kama vipi tulipe na sisi mshahara siku tulizokaa hizi, tupate kwenda kufika nyumbani ili tusaidie katika majukumu nyumbani. Tunaishije?
Baada ya kufika Morogoro mliambiwaje labda?
Baada ya kufika Morogoro tuliambiwa tutatoka saa ngapi? Tutatoka saa 7 usiku. Saa 7 usiku imefika, hawajatupa taarifa kama imeshindikana. Asubuhi saa 4 kama saa 5 tukaanza kupiga kelele, ndo wanatuambia tena. Kwa nini usiku hawajatupa taarifa? Yaani mpaka tupige kelele, maana ya kuwa na uongozi ni nini? Na ndio maana tunasema kuna viongozi wanakuwa wanasimamia vitu, lakini sisi ambao tuko chini nina uwezo wa kusimamia mimi hii hapa na watu hawezi wakapata tabu, lakini kulingana kwamba siwezi kupata uongozi naumia, lakini mimi nikipata uongozi mimi wanaweza wakaumia wananchi wangu. Siwezi kuona wananchi wanaumia hivi. Mimi naumia kwa sababu wanaumia wananchi, wameteseka, wanatembea barabarani, bado hela ni fikiria changamoto ulionayo. Nimekuja na shilingi 20,000 mfukoni mpaka inaisha. Haya, kufika Sengerema naishije?
Sasa huwezi ukamwahidi mtu kwamba nakupeleka na basi na huko unakotaka kumpeleka uhakika haupo. Baada ya kupatikana uhakika, usafiri wa mabasi upo na mabasi yameshatoka Dodoma, na hivyo ndio tulikuwa tunafuatilia kuona ni idadi kiasi gani. Nafikiri mmeniona nimeingia na karatasi hapa za kuona mabasi yaliyotoka Dodoma ni mangapi, ili tuweze kuwapanga watu wetu hapa jinsi ya kuwasafirisha. Kwama kwao ni kwa sababu ya natural disaster kulingana na mvua zinazonyesha. Nafikiri hii hali haitokei tu kule lini, hata barabarani nako imejitokeza hali kama hiyo. Pamoja na hivyo kuna hatua mbalimbali zinaendelea kuchukuliwa. Kipande cha Morogoro, yani kati ya hapa na kijiji cha Mkata, Palikuwa na site kama tatu ambazo zilikuwa zimeathirika na maji. Hicho kimeshughulikiwa, kimekamilika, lakini kuna kipande kingine upande wa Dodoma kati ya Igandu na Gulwe nako kumeathirika na maji. Sasa kwa sababu kule kumeathirika zaidi, zoezi la kuendelea kuishughulikia reli ibidi lisimame. Tukageuka upande wa pili kwamba hao watu sasa inabidi tuwasafirishe kwa mabasi, na nafikiri ndio taarifa ambayo wamekupa. Kwa hiyo utaratibu huo umeshafanyika. Mwanzoni kwanza ilikuwa ni kuhakikisha usalama wa barabara yenyewe, kwa sababu hata kwenye barabara nako kuliathirika. Sasa huwezi ukamwahidi mtu kwamba nakupeleka na basi na huko unakotaka kumpeleka uhakika haupo. Baada ya kupatikana uhakika, usafiri wa mabasi upo na mabasi yameshatoka Dodoma, na hivyo ndio tulikuwa tunafuatilia kuona ni idadi kiasi gani. Nafikiri mmeniona nimeingia na karatasi hapa za kuona mabasi yaliyotoka Dodoma ni mangapi, ili tuweze kuwapanga watu wetu hapa jinsi ya kuwasafirisha.